Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSPY TV, niweze kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022. Nikianza na gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 15, inasema mbinu za kuendelea kubaki mjane imara. Habari nyingine inasema kwamba unafahamu umuhimu wa kunywa maziwa. Taarifa zaidi kwenye kurasa namba 13 ndani ya gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema kwamba fuatilia afya yako kupitia Afya Cheki na Dr. Maron kwenye kurasa namba 19 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye kurasa namba 4 inasema majeruhi wa simulia ajali iliyoua 23 kule Morogoro. Kwenye kurasa namba 6 kuna taarifa kiundani zaidi, na kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania kuna habari inasema baada ya kurejea hai Mbowe alia na Sabaya, afichua alivyoulalamikia uteuzi wake, adai wananchi wameumizwa. Habari zaidi unaweza ukaisoma kwenye gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania kwenye kurasa namba 4, na kwenye kurasa namba 5 kuna habari inasema Samia ataka uwajibikaji na nidhamu. Some zaidi kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema michezo ya PS ni kilio kwa wazazi nchini. Hii habari inapatikana kwenye kurasa namba 2 na namba 3 ndani ya gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari ya kwanza ni taarifa ya mechi ya ASEC na Simba ambayo itacheza siku ya leo saa 1 kamili usiku. Habari ya Simba inaendelea kusema kwamba tunatibua kundi. Simba inaendelea kusema, inasema Simba hapa ni rekodi, ushindi ni milioni 800 ziko mezani. Habari zaidi unaishika gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kuisoma kiundani zaidi ndani ya kurasa namba 2. Habari nyingine ni kuhusu ligi ya kufuzu WC ambayo ni Botswana U17 watacheza na Tanzania U17 saa 9 kamili mchana siku ya leo. Habari nyingine ni kuhusu Yanga, inasema Yanga raha jamani, ni mechi yao ya jana dhidi na KMC wameweza kuwapiga 2-2. Wanasema dozi zinaendelea, JK ashuhudia. Habari zaidi shika tu gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kusoma kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 4, inasema chanzo cha vifo vya samaki mto Mara chatajwa. Kwenye kurasa namba 20 inasema wasanii watakiwa kuzalisha kazi bora. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari nyingine inasema kwamba Rais Samia afunga mjadala wa Lissu ni kuhusu usalama wake atakaporejea, atoa maagizo makali matumizi ya fedha za serikali. Kwenye kurasa namba 2 utaisoma hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti la kweli la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inasema Mbowe apokewa kishujaa nyumbani. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani ndani ya gazeti hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, unaweza kuipata taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 4 inasema Askofu Kilaini apongezwa kuhamasisha amani na upendo. Habari zaidi unaisoma kwenye gazeti kurasa namba 4 ndani ya gazeti la kweli la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya michezo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema Simba ya saka rekodi mpya. Ni kwenye kurasa namba 24 kuna taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Mzalendo kwenye kurasa namba 3 kuna habari ya kwanza inasema Dr. Mpango aipa NHC kazi ujenzi nyumba bei nafuu. Makamu wa rais huyu Dr. Philip Mpango ameiagiza shirika la nyumba la taifa NHC kuhakikisha linatekeleza. Habari zaidi soma kwenye gazeti lako la Mzalendo. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema miili waliofariki ajali ni Morogoro sasa yametambuliwa. Habari kubwa nyingine inasema rais wa viwango vya juu, huyu ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Habari inaendelea kusema kwamba ni kutokana na utendaji kazi wake Rais Samia, na Spika Tulia asema amevuka viwango vya bajeti. Rais mwenyewe apiga simu mubashara, ataka mshikamano taifa na matumizi bora ya fedha. Habari hii unaisoma vizuri kwenye kurasa namba 2 ndani ya gazeti la kweli la Mzalendo. Na kwenye ukurasa namba 5 kuna habari inasema kwamba Shaka ataka nguvu moja kumuunga mkono rais. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari, habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 4 inasema Ahmad Rashidi aipa Chadema makavu.
Amshangaa Mbowe kwa kuwa kigeugeu licha ya mazuri aliyofanyiwa na Rais Samia, asema hana shukrani hata baada ya kufutiwa mashtaka ya ugaidi. Ampongeza Rais Samia kwa kurekebisha mengi yaliyokosewa awamu ya tano. Kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari utaipata hii habari na kuisoma kiundani zaidi. Kwenye kurasa namba 4 hii pia kuna habari ya Dr. Mpango, anasema mwaka mmoja wa Rais Samia taifa limeendeshwa kwa utu, amani na mshikamano. Habari nyingine inasema Rais Samia walilia 13 waliofariki kwa ajali kule Morogoro. Shika gazeti lingine ni gazeti la michezo, gazeti la Sports Extra. Habari ya kwanza inasema kwamba ligi ya CAF ambayo ni ASEC watacheza na Simba saa 1 kamili usiku siku ya leo. Simba wanasema rekodi 3 zimeibeba Simba kwenye ligi ya CAF. Pablo atajasiri za mafanikio, wapewa ulinzi wa kijeshi kule Benin. Habari hii unaipata kwenye gazeti lako la Sports Extra. Habari nyingine inasema waleteni wengine, Yanga ndio ametoa taarifa, anasema kwamba yaichapa KMC, yaitaka Simba. Ni mechi yao dhidi ya KMC ambao wamecheza siku ya jana na wameweza kuipiga 2-0. Wanasema kwamba siku ya Aprili tarehe 6 itacheza Azam na Yanga, na siku ya Aprili tarehe 30 itacheza Yanga na Simba kwenye hii ligi ya taifa, ligi ya NBC. Habari nyingine inasema kwamba Reji amesema aionya Simba kwa Yanga. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti la kweli la Sports Extra. Habari nyingine inasema kwa winga huyu Yanga wamelamba dume. Habari hii pia unaisoma ndani ya gazeti lako hili la ni Wondo tu Sports Extra. Habari nyingine inasema Arsenal yashinda, Gerrard yaipa 5. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Upendo, gazeti la dini. Habari ya kwanza inasema uongozi wa Rais Samia wawagusa maaskofu, ni kwenye kurasa namba 4 kuna taarifa kiundani zaidi, na kwenye kurasa namba 8 kuna taarifa inasema mamia waandamana kuipinga Urusi. Kwenye kurasa namba 3 kuna habari ya Askofu Shoo amesema wekeni akiba ya chakula kukabili njaa. Na kwenye kurasa namba 2 kuna habari kubwa inasema mkuu wa gereza washukuru wanawake KKT. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa hii tuweze kwenda sambamba. Asante.